Anatishwa nani? Kwa hiyo naomba niwaeleze wajumbe wa baraza la Arumeru, kupitia kwenu ujumbe ufike kwa wilaya zote, ufike kwenye uongozi wetu wote. Nitakwenda kufanya kazi ya wanawake, kazi ya umma kwa maslahi ya chama na jumuiya. Huu ni mwaka wa kazi, mwaka wa uchaguzi. Sisubiri itifaki itifaki, taratibu taratibu zinazolenga ukwamishaji. Wewe umeandaliwa ukwamishe, huyu asiende, huyu asiende, utabaki na ukwamishaji wako, hakuna anayekusemesha. Tutatoka, tutaenda kufanya kazi za wananchi. Nawapa salamu kwamba hangaikeni na mijadala. Mimi ni mwenyekiti wa wanawake wa mkoa, nitakwenda jiji, nitakwenda Arumeru, nitakwenda Meru, Monduli, Karatu, Ngorongoro na Longido, kwa mapana, kwa uwazi, wakae kwa utulivu, muda bado. Kaa sasa ni hivi, sasa hivi ni wakati wa kazi. Lakini kuna watu hawalali, hawashindi, wakiona tu mwenyekiti wa UWT Arusha yuko mahali fulani, yuko mahali fulani, yuko mahali fulani, yuko mahali fulani. Ninakwenda kufanya kazi kwa nia ile ile ya chama na jumuiya. Sifanyi kazi kwa ajili ya kuwafata wapiga kura au kwa kulinda kura. Tufanye kazi kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa upendo, kwa mshikamano na bila hofu. Kama umefanya kazi yako vizuri kwa miaka yako, hata wakija watu 10 wakafanya kazi inayofanana na wewe, wasiwasi wako ni upi? Niwatahadharishe pia katika mwaka huu wa uchaguzi, masuala ya rushwa muyaepuke, wasije wakawatumia wakawapenyezea penyezea wakawachafua. Mwaka huu we angalia anayefanya kazi, na ni muda ukifika, wanaojipitisha jipitisha waendelee kujipitisha. Chama chetu kina macho 4 au zaidi, kinawaona wanaotenda kazi, kinawaona wanaokalia majungu, kinawaona wanaokaa kutengeneza chuki, makundi, kupandikizia watu, kutengenezea watu ajali, wanaonekana na hakuna mtu anawaogopa. Tuombe uzima, tuombe afya njema, tufanye kazi ya chama ndugu zangu, kwa sababu siku zote penye zuri na baya lipo, na hakuna kitu kibaya kama mtu anaogopa kivuli chake. Kila ukikitembea unacho, alafu unakiogopa. Fanya kazi yako bwana, achana na wengine. Nipo imara kuliko nilivyoanza 2017. Niwahakikishie, hata wapange na kupangua, waganga na waganguzi, tuna Mungu. Tuendelee kumtumainia Mungu. Hakuna haki ikaishinda dhulma. Siku zote nia njema haijawahi kushindwa na uovu. Tufanye kazi zenye maslahi na chama, na Mwenyezi Mungu atatulinda. Atatulinda kwa hasadi na chuki zinazotengenezwa na kupandikizwa. Miezi imebaki michache hapa kabla ya mwezi wa 6, watu wanatengenezewa vifungo. Hakuna mtu anaingia kifungo. Hakuna ajali kazini. Arusha yetu wote, CCM chama chetu wote, na sisi sote viongozi. Kama tumechaguliwa 2017 kuelekea 2022, maana yake 2020 hii tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu, haimaanishi viongozi wa jumuiya wasifanye kazi zao eti kwa woga wa kusema mwaka huu kuna uchaguzi, nikiendaenda nikifanya kazi yangu hivi basi wataniwazia hivi, wataniwazia vile. Tafadhali ni wenye mawazo hayo wajionye, tuko kazini na hakuna mwaka wa kazi kama mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo hili nalisema kwenye levo ya wilaya na levo ya mkoa. Mimi binafsi ninaongoza mkoa wenye vijiji 390, mitaa 154, vitongoji 1505, kata 161.
Nina uwezo wa kwenda sehemu yoyote ndani ya mkoa wa Arusha bila sijamuaga yoyote, nikafika nikafanya kazi ya wanawake. Na hapa wanielewe, maana kuna watu hawana utulivu, wana wasiwasi, hawajiamini, wanahangaika. Kwa nini hivi, kwa nini vile? Hakuna mtu anakaa ofisini wakati huu, na waliokaa maofisini watoke waende kwa wananchi, waende kwa wanawake wakafanye kazi. Na mimi kama mnavyojua, kazi yangu haiendi kuwalenga wale wapiga kura ambao pengine wamenichagua, inalenga wanawake wote. Nakuja kwenye kata wanawake 200, 300, 400 hivi, hao ni wapiga kura wa UWT? Hao ni wapiga kura ni wapiga kura wa nani? Hao ni wapiga kura wa Mheshimiwa Rais, hao ni wapiga kura wa waheshimiwa wabunge wa majimbo, waheshimiwa madiwani wa kata. Tunatafuta kura za CCM. Moja, mbili, tunajaribu kuwawezesha wanawake tuwakwamue kiuchumi. Siasa za CCM ni siasa za maendeleo, hatufanyi siasa za madaraka sisi, za kukalia nafasi basi kwa maslahi binafsi.